Hello, hello good people, mambo vipi? Karibu tena kwenye E-Talk ya Rick Media. Si mnapenda kubeng eh? Leo nimewaletea Mabantu. Huku kuna Kane, huku kuna Kajo. Nataka tupige story nyingi sana kuhusiana na muziki wao, lifestyle yao, kwa sababu wao ni mastaa bana. Mpaka haters zao stars. So leo tutapiga story nyingi sana. Lakini sasa kama unavyojua bana, hawa ndo wasanii ambao wamefanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana Tanzania. So leo tutapiga story nyingi sana. Nitaanza upande wowote ambao nitataka mimi. Naanza huku. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
You good?
Alhamdulillah.
Naona umechoka sana bro. Ni kazi ya jana au?
No, but naweza nikasema ni moja tu ya harakati. Unajua tumetoa EP, so tupo katika media tour hapa na hapa, tupumzike. Yani tumetoka hapa tunaingia hapa tunaingia hapa. Ndo kazi yetu.
So speaking of EP, UniversityEp ni moja kati ya EP kali sana. Hongereni wote kwa pamoja. Na natamani kujua kwa nini UniversityEp? Kwa sababu nikiangalia umri wenu vijikimo kimo na nini, kama mko chuo hivi, hiyo ni sababu au kuna sababu nyingine?
Okay, cha kwanza kabisa tuliona biashara. Biashara ndio kitu kikubwa ambacho kilitufanya sisi mpaka tukafanya UniversityEp. Kutokana na ukiachilia mbali Mabantu kupendwa sana na mitaa, jipo la pili la watu ambao wanapenda sana Mabantu ni wanavyuo. Kwa miaka miwili mitatu sidhani kama kuna wasanii ambao washafanya show nyingi sana za chuo kama Mabantu. And la pili, so na bado nikiendelea la kwanza ni kwamba ni kuhakikisha kudumisha upendo kati yetu na wanavyuo, kwa sababu mapenzi yao au upendo wao kwa Mabantu ni mkubwa sana. And la pili ni tulikuwa tunatamani kufanya EP ambayo itakuwa ina levels za juu kabisa, yani iwe top. So tulikuwa tushakamilisha quality, sounds international ni kila kitu. So tukawa tunatafuta jina sasa ambalo tutakaolibeba EP. So tukaona kabisa kwamba university, ukiangalia hata kwenye hizi elimu kuna kindergarten, kuna primary, kuna secondary, and hatua mwisho kabisa ni university.
Yes.
So tukaona kabisa EP yetu ina hadhi ya kuwa university.
Hiyo nafikiri kubwa sana hiyo hadhi ya university. By the way, leo nataka tupige story pia kuhusiana na hii ya kumaintain kufanya kazi na upande huu na upande huu na bila shida yoyote. Kuna siku nilipiga story na msanii mmoja hapa hapa kwenye meza hii, baadaye akanipigia simu, oya, ile interview kama namna gani vipi, ila so issue. Nataka kujua nyinyi mme maintain kufanya kazi na Harmonize, lakini pia leo Diamond Platnumz anawataja kama wasanii ambao wanawakubali na kuna kazi mbili ambazo zinakuja kati yenu. Kuna uoga wote wa kufanya kazi na pande zote mbili, yani kwamba okay, sisi tushaonekana tushafanya kazi nzuri na Harmonize, sasa hivi tunaonekana na Diamond Platnumz, kutakuwa na shida yoyote au kuna uoga wote kwenye hilo?
Okay, cha kwanza kabisa sisi hawa wote ni brothers, alafu ni watu ambao tumekuta kwenye muziki. Ni baraka kwetu kuona wana support vijana ambao wanakuja, sio Mabantu tu. And tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi ni moja ya watu ambao tumepata nafasi kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, ikiwepo hao Brother Diamond, Brother Harmonize, Rayvanny. So hii inaongea tu ni kwamba muziki ni wetu sote and my brothers hapo tayari kusupport vijana. So kikubwa ni jitihada, kufanya kazi nzuri, kila mtu anaweza kupata hii nafasi. So mimi nafikiri hakuna chochote kinachohitajika zaidi ya kufanya kazi nzuri. Sidhani wakati tunatengeneza hizi, tunatafuta hizi nafasi, tulikuwa tunatafuta nafasi kwa ukomo. Tulikuwa tunatafuta nafasi ili tuweze kufanya vitu vikubwa kwa watu wakubwa and tuweze kupata vitu vikubwa. So alhamdulillah tunapopata nafasi ya kufanya kazi na watu wakubwa inaonyesha kwamba tunachokifanya ni kizuri and kinahitajika zaidi. So it's all about biashara. Yes.
Hivi connection ya Diamond, kumpata Diamond mpaka kukesha naye, leo alipiga simu kwenye place moja tulienda, kasa nilikuwa na Jux na Mabantu. Connection ya Diamond nataka kusikia kwako Kajo. I hope niko sawa. Kajo, ilikuwaje connection ya Diamond?
Cha kwanza kabisa tuongee tu ukweli, si kitu rahisi either kukutana naye mara kwa mara au kuconnect kama vile na kufanya naye kazi moja kwa moja. But imekuwa kama baraka kwetu kwa sababu aliangalia tuna nini na aliangalia tuna kitu gani extra. So connection ilianza baina ya sisi na S2 Kids.
Alitucheki Stukizi kuhusiana na kazi ya Bigi. Nakumbuka ilikuwa ni kazi ya kwanza kabisa kurekodi. Tulirekodi kazi hiyo studio kwa Stukizi pale. Baada ya kufanya, kuna kipindi alikuja akasafiri. Kuna idea nyingine akawa amepata, akawa anatamani tena tufanye kitu kingine ambacho tena jana ndio tumefanikiwa kukifanya. So anaweza kusema connection ilianza hivyo katika nyimbo ya kwanza ambayo tuliconnect baina yetu sisi na Stukizi na mwenyewe Simba. Baadaye ndio tumekuja kuconnect kabisa sasa moja kwa moja. So naweza kusema ni baraka tu.
Oh, yeah.
Yeah.
Nani Kane, hivi mahusiano yana nafasi gani kwenye maisha yako ya kila siku? Maana we're talking about business and lifestyle. Mahusiano kwako yana nafasi gani kwenye maisha yako ya kila siku?
Mahusiano gani?
Ya kimapenzi, brother.
Okay, mahusiano ya kimapenzi sio kwangu. Mahusiano ya kimapenzi yana nini umesema? Yana nafasi gani?
Yana nafasi gani?
Yana nafasi kubwa kwa kila mwanadamu. So na imani hata mwenyewe unajua mahusiano yana nafasi gani kwenye maisha yako. So itategemea tu na wewe na unaonaje mahusiano kwa upande wako yana nafasi gani. Kwa mwingine ana nafasi hii, mwingine ana nafasi hii, so kila mtu ana nafasi yake. So kwa mimi huenda ikawa ina nafasi yangu and ambayo ikawa kwako haina maana yote au ikawa inajenga au haijengi.
Sema unakimbia swali mwanangu, yaani unakimbia swali. Swali labda ilibidi lije huku. Hivi mahusiano ya Kane na Paula yamewahi kukuzingua kidogo kwenye ratiba?
Sijawahi kujua mahusiano ya Kane kabisa.
Hujawahi?
Kwa sababu umeona sisi tunapotoka kwenye kazi kama hivi, Kane ana lifestyle yake na anakaa kwake, mimi na lifestyle yangu ninakaa kwangu.
Wewe?
Tukija kukutana tunakutana tu kwenye kazi bas. So vitu vyake binafsi yeye ndio anajua, vitu vyangu binafsi hawezi kujua.
Sasa hivi unatembelea gari ya Paula?
Kivipi?
Mbona umeshtuka bro?
Sijashtuka.
Taratibu, twende taratibu.
Nimekuuliza kivipi? Yaani
Si umeona ile crown ya pink pale chini. Nikasema hii si gari ya Paula, afu nishasikia Kane na Paula kuna namna gani vipi pale kati.
hapana, mimi gari yangu ya pinki since nimenunua gari yangu elfu mbili na
Mike hii huku bro.
ngapi nimenunua gari yangu 2022, 22 mwanzoni, yani mwanzoni kama sikosei mwezi wa pili ndio gari yangu ilikuwa imeingia. So nilivyonunua tu ndani ya muda mchache nikaenda kubadilisha rangi.
Unapenda pink?
Of course napenda pink.
Au girlfriend wako ndo anapenda pink?
Nakwambiaje 2022 au si nimenunua gari nikaenda kuibadilisha rangi. So and pia nimejikuta tu nimeingia tu kwenye mfumo wa kupenda rangi za pink by nature.
Lazima yule mtoto anapenda pink, lazima tunao utajikuta huko huko kwenye pink.
Nimejikuta napenda pinki kutokana tu na mazingira yaliyotokea before ya gari yangu kuchange. So nilibadilisha gari toka mwaka jana. Inakuwa mwaka jana 2022. So hivyo.
Haya. Nilikuona siku moja mazagazaga mengi sana njia ya huku chini. Nikaambia huko anaenda kwa naniliu. Au unanitishia sana bro. Sasa mimi sinauliza. Mimi watu kibao wanauliza huko.
Yaani wewe ndo unatishika. Mimi nakusikiliza kwa makini kwa sababu unajua unanipa yani unanipa au ni surprise, ni story ambazo nazisikia and
Na kusurprise. Na unazijua.
nazisikia au sio? Kwa hiyo sasa najaribu mimi mpaka sasa hivi najaribu kuzivaa. Ni shida ni nini? Shida ni ya rangi. Tabii manager nibadilishe rangi ya gari.
Jose mwache. Jose kwanza. Jose mwache kwanza.
Itabidi nibadilishe rangi ya gari.
Asema nini? Yaani mimi nitaka kujua kwa sababu hizi kazi na mahusiano kidogo ratiba huwa zinakuwaga zinaingiliana sana. Nikataka kujua unavyo manage time yako kwamba huu muda huu nitaenda zangu kwa Kajo, muda huu Sasa mimi interview yangu yako
Una mahusiano? Au usicheke. Una mahusiano?
mengi sana.
Sio mengi. Wewe uko unauliza maswali mengi hapa au mahusiano
Mimi na mahusiano mengi. Sasa wewe umeniuliza?
una mahusiano mengi. Una date na watu wa zaidi ya wawili.
Sasa Kajo.
Ongea na mimi.
Malizana kwanza huko.
Yo, una date na watu zaidi ya wawili? Una date na watu zaidi ya wawili? Mimi I'm single. And I'm single. Nipo bado najitafuta kwenye mahusiano.
Huoni kama unamkosea sana girlfriend wako kama una date na mtu alafu unasema you're single?
That's why nipo very comfortable kuongea.
Bro, Lei kasharudi kwa Faima, kwa hiyo you okay, yani hamna shida yote.
Sasa kwa hiyo shida ya kivipi?
Si Paula sasa pale?
Acha masiara. Hilo swala jamani ni crush kwa sababu ushaona kabisa mtu ana mahusiano yake. Alafu umeona sasa hivi kama juzi umeona yupo kwenye mahusiano na mwanangu Marioo, si unajua zile.
Mwanao nani? Paula sasa hivi yuko kwenye mahusiano na Marioo.
Nimeona, unajua mimi navisikia hivi vitu. So pia naona kama wewe unavyoniambia hapo, so sometimes unavyoongea hivyo unaweza unaharibu mahusiano ya watu. Kweli unatembea naye, unajua zile. But
Usije ukaona una mind kishikaji.
ni mind sana, maana mtu simjua, sijadate naye.
Anyways, wewe umjui unamkataa girlfriend wako?
Anamjua namuona, but sija kudate naye for sure.
Mwezi mtukufu. Sasa Kajo, mi nitaka tuzungumzie University EP. Kule ndani kuna magoma makali sana na kila mtu ambaye nilipata bahati ya kusikiliza naye alikiri wazi kwamba University EP ina collab kali na ina ngoma kali vile vile. Tushatoa EP. Muuni video ishatoka tayari. Tuna mpango wa kumove on na magoma mengine au tutastick hapo hapo kwenye University EP, tuachie ma video manini kama remixes zitakuja then to move on?
Nafikiri kama umeweza kuona tokea mwaka umeanza, moja kwa moja tumekuja na EP. Na kama unakumbuka mwaka jana tulikuwa tumetoa nyimbo mbili tu. So Watanzania au mabosi zetu walikuwa na kiu cha kutusikia mara kwa mara au kutuona mara kwa mara. So inshallah panapo majaliwa 2023 tushawapa University EP ina ngoma 8. Nafikiri watapata bahati ya kupata video zote. So EP itakuwa na mwendelezo, sio tu katika video, itakuwa na vitu vingi, ma event manini manini, so ina vitu vingi sana ndani yake. Nafikiri muda sahihi ukifika wa kuwaelezea Tanzania kwamba ni tarehe gani, siku gani, tunafanya nini, muda ukifika tutaweka wazi kila kitu.
Hivi unaamini kwenye video au kwenye audio? Nikimgeukia na hisi mahusiano. Kwenye video au kwenye audio?
Yaani unajua wewe unajishuku by nature. Yaani mimi nipo naye, unajua nipo naye makini sana. Unajua hii ni media kubwa au Rick Media. So inapendwa na watu wengi sana na inaangaliwa na watu wengi sana. So lazima niwe makini sana kukusikiliza. Natamani nachokiongea niwe nimekielewa. So ninavyokuangalia kwa makini na kusikiliza.
Sawa, basi swali langu ni kwamba unaamini kwenye video kali au audio kali?
Audio kali.
Audio kali.
Ndio maana kuna platform nyingi sana za audio kuliko video.
Kwa hiyo tunaweza tukapata audio nyingi kuliko video kutoka kwa Mabantu.
Hicho ndio cha kwanza kilichofanyika. Kinachofuata ni video nyingi.
Hivi kuna kipindi watu walikuwaga wanagombana kama huu King King huu. Sikuulizi mieyusho rafiki yangu, unanizingatia sana. Watu walikuwa wanagombana sana kuhusiana na ufalme wa mitaani na nini. Lakini hapa si nimekaa na Street Kings.
For sure. Yaani ninacheka cheka.
Haijawahi kukuzingueni hii kujiita Street Kings?
Why? Kwa sababu si tulipewa, yani nafikiri kwa sababu ulikuwa hamna au sio mitaani kwa wafalme kwa muziki. Then sisi ni kitu ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wanetu tu wa mitaani wenyewe wakiamua kama sisi wa Street Kings sawa, wakiamua kutuita ma Street Kings sawa, ushansoma. Sio kwamba oya sisi ma Street Kings.
Lakini sasa hivi tunaenda kama Street Kings.
Umeona si mtaani kwetu hakuna kiongozi. Ushansoma. Yaani yoyote tu ni kiongozi. Yaani si wauni tunaishi na, yani tunaishigi kwenye sheria zetu. Hakuna kiongozi. Yani sheria zishasomekaga na zinafuatwa.
Zinafuata.
Ushansoma. Kwa hiyo sasa sisi tuna hiyo imetokea tu kwa Street Kings. Kwa hiyo wenyewe wauni wetu wanavyoamua, wanangu sikizeni, sheria leo imefuatwa, nyie wafalme, kesho wa nyie wenyewe na nyie pia mnashika. Kwa hiyo hivyo.
Nilivyokaa na nyinyi hapa kabla hatujaanza interview niliona unamuuliza rafiki yako hapa kwamba hii series umeicheki? Akakwambia nilicheki kidogo, si natamani kujua hobi zenu tofauti na muziki ni nini?
Okay. Okay.
Kwako wewe sasa, huyu atajisemea mwenyewe.
Mimi mpira.
Unacheza mpira wa miguu au?
Sana. Kuna
Sasa si kuna basket jamani, au kosa langu nini? Mo, mtetee ndugu yangu. Mpira gani? Wa miguu au basket au?
Oh, imeosha. Mpira miguu.
Ndugu yangu, hobi yako nyingine ni nini tofauti na music?
Bana, mimi napenda sana mazoezi, kwenda gym. Na nafikiri kama ingekuwa napata muda sahihi mzuri, basi boxer kidogo ndio ingekuwa ni kitu ambacho mimi napenda kufanya nje na muziki.
Definitely ningekuja huko.
Yeah.
Ni boxer gani wa Bongo unampenda?
Nisiwe muongo, namkubali sana Mwakinyo. Yuko vizuri sana.
Mwakinyo.
Yaani tuende mbele na kurudi nyuma, jamaa yuko vizuri.
Mbona unakumbuka yule wa jana alivyosema kwamba taarabu nyingi bwana Mwakinyo?
Ah, bwana yuko vizuri bwana, tuache masiara.
Ah.
Yaani kama mtu anaweza kupresent nchi yetu kwenye upande wa masumbwi kama hivyo kimataifa, sio kitu kidogo. So
Lakini hana maana kwamba wengine sio wazuri, msije mkamchukulia vibaya. Hebu weka sawa ndugu yangu, usije ukapigwa.
nafikiri pia mabondia wote wa Tanzania ni wazuri, but kwangu mimi Mwakinyo na Mfaume Mfaume. Wao ndio mimi naona best, yani wao ndio best sana kwangu.
My boy.
Yeah.
Ah, unapitaga nani leo huku? Huku kunaitwaje kule mo? Mabibo. Unapitaga Mabibo.
Kwa nini?
Si ndio kitaa chake champion, Mfaume Mfaume.
Ah, sijajua hilo, lakini mtu ambaye namfuatilia sana kazi zake.
Kitu kizuri ni kwamba jana tulipiga naye story.
Oh, okay.
Kwa hiyo ndio maana nikasema okay, my boy.
Ah, safi sana. Basi bro, I appreciate you.
So nirudi kwa ndugu yangu. Si unajua? Siku hizi nimeona watu wengi pia wanahamishiwa kwenye kuigiza. Yaani lifestyle zao zinabadilishwa kidogo na kama Quick Rocka imekubali upande wa pili.
Kwanza hapa kuna mtu hapa, kuna dada na chat naye hapa.
Anasemaje? Ni girlfriend wako?
Unajua hapana, unajua sisi wasanii sisi tukipenda
Malizia bro, tuko kwenye interview.
wasanii tuna wakati mgumu sana, especially tunapotaka kuunda mahusiano.
Sasa hiyo simu yako bwana, mimi nitaanza kuangalia unachoandika. Maana sasa unanisogezea.
Angalia, angalia.
Ah, tuwezi kusoma bwana.
So wasanii tuna nafasi ngumu sana kwenye kuanzisha mahusiano. Asilimia kubwa sana.
Kwa huyu ni nani? Huyu Paula au?
Ah, wewe unazingua bwana. Wewe tuongee vitu vingine. Dada watu tunamuonea, alafu sio Kinyamwezi, narudia tena ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake sasa hivi labda.
Huyu nani huyu?
Au kuna yani nataka nikuelekeze kitu. Sasa una haraka.
Exclusive.
Sio exclusive. Nikiwa namaanisha kwamba wasanii sometimes tunatamani kuunda mahusiano yalikuwa bora. But hizi nafasi zetu hizi zinatuonyesha kwamba da hatuja, yani unajua ile kazi yetu inatuonyesha.
Hamjatulia.
Kwa hiyo tunakuwa tunapitia wakati mgumu sana kwenye kupata watu bora, watu sahihi.
Mahusiano. Swali langu lilikuwa kuigiza, kanipeleka kwenye mahusiano.
Kwa hiyo hapa
Kwa hiyo nini yani?
tuondoke, uliza swali lako.
Sasa hivi nimekwambia wasanii wengine wana twist kidogo, wanaenda kuigiza. RJ tumemwona kule, ni DJ ambaye pia ana kazi zake. Tumemwona Quick Rocka ndo kumemnogea kule. Hamjapata deal lolote kwenye kuigiza?
Mimi nafikiri tuna vingi vya kufanya kwenye mziki na mziki unatuhitaji, na ukiangalia kabisa speed yake, hata ukiangalia matukio unaona kabisa yes, Mabantu wanahitajika sana kwenye mziki. So tupe tu nafasi kwanza mziki kwa sasa. Inawezekana kabisa.
Hakuna deals zozote zimekuja?
Mimi nafikiri shakutafutwa.
Wewe as wewe au as Mabantu?
Before nilitafutwa maybe a shout out from our brother Samuel Isike. Na nafikiri watu wanamjua ni director.
Isikasama.
Yeah, Isike Samuel ni director mkubwa sana, akashawahi kunicheki. Ila nilimwelekeza matamanio yangu kwenye mziki wangu kwa sasa na tulipata kuelewana, but na imani ni mtu ambaye hata kesho kesho kama tutatamani itahitajika kufanya kazi. Nafikiri ni mtu sahihi, mtu sio mtu ni mtu sahihi kufanya naye kwa sababu ni mtu ambaye alishai kuonesha nia ya kufanya na mimi before. So naweza nika before mbeleni huko naweza nikampatia nafasi.
Afu wewe sema unanizingua tu, ila mimi nakufuatilia kitambo. Wewe ngoma ya Quick Rocka, ndio sio usifanye hivyo. Ngoma ya Quick Rocka ambayo amemshirikisha Kaobama, Ngwea akafariki kabla ya video. Wewe si ndio umesimama pale umerap kama Ngwea? Ni wewe, si ndio?
Ndio.
Tuna zaidi ya miaka 5 Ngwea hatunaye kwenye game.
Kweli miaka 5 hakika.
Zaidi. Unaelewa maana ya zaidi?
Uhakika.
Huko Twitter naona kuna mtu kile moto unamwakia huko wakazi.
Nani huyo? Imekwaje?
Alisema something like evil kuhusu Kaobama. Hakusema vibaya, lakini nafikiri watu walicatch vibaya.
Mimi namwaminia sana wakazi.
Wewe ushapata nafasi ya kukaa na Ngwea enzi za uhai wake?
No, hapana.
Haujawahi? Ile nafasi yako ya kukaa pale kurap kama Ngwea ulipataje?
Hapana, sio. It's a blessing. Ni baraka tu kwa Mwenyezi Mungu, yani tunabidi tuzipokee. Hivi vyote vyote vinavyokuja kwa Mabantu haina maana kwamba wengine hawezi kufanya. So ni baraka tu mamangu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So hata hilo lilikuja tu kama baraka. Kujituma, kujituma sana.
Kajo, hivi wewe mtu akikwambia moment mbaya sana kwenye muziki ambayo unaikumbuka, utataja moment gani?
Moment mbaya.
Mbaya, yani mbaya. Yani mtu akikwambia kitu fulani, I say hiyo sitaki hata kuizungumzia rafiki yangu.
Mimi nafikiri kutotambua labda, sijui niseme kutotambua watu nini wanataka au kufanya kitu alafu akijafikia kule ambapo sisi tulikuwa tunalenga. Unajua sisi ni watu ambao tumejitafuta kwa kipindi kirefu sana. So tuliwekeza maisha yetu, tuliwekeza muda wetu, tulijitahidi kuuza hata vitu vidogo ambavyo tulivyokuwa navyo kwa kipindi hiko, lakini mradi tu tuweze kuhakikisha nyimbo zetu ambazo tulizokuwa tunatoa ziweze kufikia kule malengo na ziweze kuendesha maisha yetu kwa kipindi hicho, lakini haikuwahi kuwa hivyo kwa kipindi hiko chote. So iko ni kitu ambacho naweza nikasema ni kibaya sana, niko naikumbuka. Yani kila nikikumbuka na tulikuwa tunatoa magoma ya iti hayafiki, lakini bado tu tulikuwa tuchoki, tunazidi kupambana. Nafikiri ni hicho, ila vitu vingine vyote vinatokeaga ni kama changamoto au ni kama madaraja ya kutuvusha kwenda sehemu nyingine.
Okay. Wewe unaonekana kama ni mpole sana kuliko mshikaji wangu huyu huko. Ndio maana ananizingua sasa hivi. Hivi crush wako ni nani? Sio kibongo bongo lakini worldwide tu, hata ukimtaja wa kibongo ukipenda mwenyewe sawa.
Takudanganya bwana, mimi yani mimi nisiwe muongo, mimi nitakudanganya,
Una dada unayemwangalia vizuri wewe? Yaani unamzingatia. Una?
sina kwamba ndo huyu dada ninamtamani au nikiwa na kitu fulani natamani niwe naye, nitakudanganya, sina.
Unaona unabadilisha hadi mdomo, yaani namtamani.
Yani si ndo tamaa zenyewe hizo, yani sina kabisa. But naamini mtu yote ambaye atakayekuja katika maisha yangu na nikaamini kama yuko sahihi, basi ndo sahihi kwa wakati huo. Mtu yoyote yule.
Hivi sasa hivi ukiambiwa goma lako kali kwenye UniversityEp ni lipi?
Nyimbo zote kuanzia muuni, yani
Hakuna favorite wewe. Mtu anazaa watoto watano anampenda mmoja zaidi ya wote.
mimi sina moja ambayo imemzidi mwenzake. Nyimbo zote zote zote. Hata ukiangalia pia ni nyimbo zote zinafanya vizuri. Yani hakuna sijui nyimbo hii imempita huyu, nyimbo hii imempita huyu, nyimbo zote.
Hivi wewe ukifanya kazi na producer ili uwe comfortable, huyo producer awaje?
Bwana asiwe na kisilani. Sababu sisi ujue mziki ni kazi na ni biashara pia. Alafu pia siku zote kwenye kazi bila kuwa na upendo hakuwezi kuwa na chochote. So kutokuwa na kisirani, awe ni mtu wa kusikiliza, awe ni mtu wa kukubali kushare idea na kuwa na upendo tu katika kazi yetu. Hiko ndo kitu kikuu.
Kuna kitu fulani huyu anakuboa sana. Najua yani. Najua kuna zile siri za kifamilia tunafichiana zile fresh, usiniambie. Kwa kitu kimoja ambacho hata ukimwambia yeye hawezi kukumind sana, ila unatakiwa umchane. Kitu gani ambacho huwa anakuboa kwenye session?
Anasema kwenye maisha ya kawaida anaweza kawa anakubishia kitu ambacho anajua kwamba bwana hiki kitu ni kipo hivi. Bwana hii si labda niseme hii nyeupe. Na wote tunaangalia tunaona hii nyeupe, lakini anakuambia hii nyeusi. Na wewe utakubali.
Mbishi.
Yaani utakubali.
Huyu mbishi.
Yaani hiko ndo kitu kidogo ambacho hii mwanangu da.
Si ndio hiki nilikuwa namwambia hayo ya Paula, si umeona alivyobisha?
Asa hayo mengine. Mimi nazungumzia kwenye maisha mengine.
Hayo mimi sikuingizi.
Yeah.
Mengi.
Yaani ni vitu vingi hata kama yani kitu chochote kile.
Mshapata cover hapo wenyewe hapo pale mbele pale. Kane na Paula mshapata cover.
Ushaona kumbe. Kitu gani anakuboa akiwa kwenye session?
Mnaita Sambuneli.
Kitu gani anakuboa mkiwa kwenye session?
Yaani hapa interview kubwa ila swala ambayo tena kuwekwa. Ai!
Sasa wewe huko kuna kuhusu nini? Wewe nijibu maswali, Dozea na ratiba nyingine.
Unasemaje?
Anachokuboa mkiwa kwenye session?
Hamna, that's my brother, au sio? Tuna miaka mingi kwenye tasnia hii, au sio?
Acha ubishi sasa.
Kwa miaka mingi kwenye maisha yetu binafsi. So sisi amia hakuna chochote.
Apart from that girl, nani crush wako?
Pesa.
Mwanamke.
Pesa, mimi crush wangu ni pesa. Bro, penda pesa. Yaani mimi napenda pesa, napenda pesa. Mimi nisipokuwa na pesa naumwa, nachanganyikiwa, nakuwa na kisirani nisipokuwa na pesa.
Ndio vitu asivyopenda.
Yaani sipokei simu sometimes, ukinipigia simu nitakujibu ninavyojua mimi nikiwa sina pesa nakuwa sijielewi, yani pesa. Mimi hakuna kitu 24 hours nawaza pesa. Nikiamka ni pesa, nikilala pesa. That's my crush.
Sema hiyo uliofanya hivi, hiyo ndio kwenye thumbnail pale unakaa. Namna hiyo. Ba, mimi nimepiga story na ndugu zangu na nimeenjoy kweli kweli, lakini sasa ili iwe sawa lazima kila mtu anipigie ile si wanapenda kubeng. Gacha aliniambia hawa ndo wenye si wanapenda kubeng wenyewe, kwa sababu walikuwa wanatoa ngoma za mapenzi haziendi. Sasa kumbe mnataka kubeng. Si wanapenda kubeng, tuende Gacha. So nianze na wewe au nani mind?
Okay. Oya shemeji la dunia, we mke wetu miaka mia. Oya Mimi nakwambia hapo tunaoa na tumepania. We na nyota kali sana, mwanetu anakutafakari sana. Oya na kuchana kapo yenu inafika mbali sana. Shemu kama shemu. My name is Twakane.
Mukajo.
We are Mabantu. Si wanapenda kubeng. Kumaanisha nini? Nyo.
Ukinipigia Kane ningeshukuru kuliko hiyo ya mwisho.
Oya aleluya, tushalipa kodi, waliomba tulale na njaa, wakamka tumeshiba, kozi tuna Mungu, siyo mwanadamu, tukimuamini yeye hawezi kutuacha. Hey, what's up? I go by the name Mukajo Mumabantu, all the way from Mabantu MBT Street Kings. Ziwa wanapenda kubang, kumaanisha nini?
Hey, na wewe umenipigia hiyo. Nasikia wewe ndo unaandikaga hizo inspiration afu huyu anaandika hizo za kumaanisha nini?
Kivipi? Sijakuelewa.
Yo, nilikuwa na Mabantu guys, it was very amazing, amazing. Nilikuwa na Kane pamoja na Kajo. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binto Jerry. Hii ni E Trending ya Rick Media and just like that, I'm done. Bye.
No.